Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kuna watu wanasema kwamba Mwakinyo anavimba na ndio maana hata baadhi ya kufanya interviews inakuwa ni unasumbua, kwa ndio maana namna ambayo labda mbali na mkoa uko Tanga, huko Dar es Salaam ambapo ndio media nyingi zipo hapa. Una nini la kuzungumza katika hili?
Mi siishi hapa na nimesafiri kutoka huko, nimeriski, nimetoka usiku mpaka sasa hivi kwa sababu ya kuja kuzungumza na waandishi. Sasa huyo mwandishi ambaye atakuwa analalamika hivi labda alitaka interview yangu na yake tuifanye chumbani, lakini sioni kama mimi ni mgumu sana kwenye kupatikana. Lakini pia siwezi kuchukia, kuzuia watu wasinichukie, siwezi kuzuia watu wasiniongelee vibaya, kwa sababu chuki inaweza kujificha kwa upendo, chuki inaweza kujificha kwa pongezi, chuki inaweza kujificha kwa msaada. Kwa hiyo sioni kama ni mahali sahihi sana hapa mimi kuanza kutubu kwa watu mmoja mmoja wanielewe mimi ni nani na waishi na mimi vipi. Lakini nafikiri wanaonielewa tunaenda sawa, na sifikiri kama kuna watu ukiwaambia mimi nina taabu au ni mtu wa namna hiyo wanakubaliana na wewe, kwa sababu ninavyoishi nao mimi na anaosemwa ni tofauti. Lakini tuko katika ulimwengu ambao watu wanapenda sana kushibishwa imani na watu na wakaamini katika walichoshibishwa nacho kuliko uhalisia wa maisha ya mtu wenyewe wanayemuongelea.
Unadhani kwa nini jambo lako lote linakuwa kubwa sana, aidha hiyo kwenye mitandao ama swala sehemu nyingine yote?
Ni kwa sababu na mimi ni mkubwa, jina langu kubwa, heshima yangu ni kubwa katika nchi, kwa sababu labda katika miaka ambayo sijazaliwa, lakini kwa sasa sifikiri kama kuna boxer aliwahi kufanya vizuri kama ambavyo niliwahi kufanya mimi. Lakini pia ni daraja ambayo Mwenyezi Mungu ameshaniweka ninayo, kwa hiyo yeye ndo akunitoa hapo kuniweka sehemu nyingine, sio binadamu.
Ilikuwa inakuuma wakati uko nje ukiwa unatumikia ile adhabu ya kufungiwa?
Haijaniuma kwa sababu kila ambacho napaswa kukifanya kwenye maisha nilikuwa nakifanya na kinaenda, kwa sababu mimi maisha yangu hayaendeshwi na boxing, lakini boxing imenitengenezea mfumo wa maisha ambao nimeweza kulea familia yangu, nimeweza kumlea mamangu, nimeweza kumlisha mamangu na kuangalia familia yangu kwa kipindi chote hicho cha maisha. Kwa hivyo wakati wote ambao nimekuwa kimya siumii kwa sababu nilikuwa sikosi kitu, yani maisha yangu kimsingi naweza kuendesha vile vile. Kwa hiyo sipigani kwa sababu sina hela, napigana kwa sababu kuna sababu ya kunifanya nipigane na kuna sehemu nataka kufika, ndio maana napigana.
Kiu ya mashabiki wengi ama baadhi ya mashabiki wanatamani upambane pambano la Kitanzania na bondia wa Tanzania. Sasa hivi unaenda kupambana na bondia wa nje. Muda bado wa kufungua milango kupigana na bondia nyumbani, ama unaona hapana, tufocus wote huku nje?
Yani hilo swala haliwezekani na halitawezekana. Kama itafika hatua itakuwa ma promoter hawawezi kunipa sponsor mpaka nipigane na bondia wa ndani, basi bora nifuge mbwa au niwe fundi viatu, lakini haiwezekani. Yani haiwezekani. Sababu nimetengeza heshima yangu mbali kubwa, alafu mtu ukae tu umekula makande yako huko nyumbani uje ni uchezecheze na mimi tu, yani nikupe jina, nikupe uonekane, kwa sababu dunia inaniangalia mimi. Kwa hiyo yone dunia inamwangalia Mwakinyo anapigana na fala mmoja kutoka wapi huko. Haiwezekani bro. Yani noma, haiwezekani hata kidogo.
Moja interview yako leo kufanya ukasema kwamba ikitokea hata Mama Samia akisema Mwakinyo pigana na mchezaji wa ndani alafu mimi nitakupa umakamu wa rais, ukasema utakataa.
Bora niwe fundi viatu, bora niwe fundi viatu. Lakini sitaki, kila mtu ana misimamo yake ya kimaisha.
Kwa nini sasa champion?
Kila mtu ana misimamo yake ya kimaisha. Kwa hiyo yani ni misimamo yangu, na mimi mara nyingi misimamo yangu huwa haibadiliki. Kwa hiyo watu wanaojua misimamo yangu mara nyingi wanajua namna gani ya kuishi na mimi. Yani mimi ni katika watu ambao wana misimamo sana. Moja haibadiliki kwa mbili, ila moja inaongezeka, ikiongezeka moja ndio inakuwa mbili. Lakini moja ile ile huwezi kuigeuza mbili. Kwa hiyo mimi naishi hivyo. Yani ukiishi na mimi uchague rangi nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu. Ukishakuwa uko hivi na hivi, hatuwezi.
Vipi kuhusiana na pambano lako la Zanzibar ambalo pia limeahirishwa? Tuliona tu pambano promo wakati zinaanza tukaambiwa pambano la Zanzibar limeahirishwa. Ilikuwaje?
Iko nje ya uwezo wangu kujua nini kiliendelea, lakini kwa upande wangu nafikiri labda promoter alikosa maelewano mazuri na watu ambao walitegemea wamsponsor kuendelea hiyo fight. Lakini mimi na yeye kwa upande wangu kila kitu kilikuwa sawa, makubaliano, na mimi nilikuwa niko training camp kwa ajili ya kujiandaa na hiyo fight. So nimechukulia kama labda ni wakati bado Mungu hajataka na nini, kwa hiyo sijaweka akilini na haijaniumiza.
Hii ni kasumba, sijui ni tabia ambayo Tanzania tunayo. Aliyekuwa juu tunataka tumshushe. Tumeona Diamond akipambana, kinataka mbona hujashindana na fulani huko, kwako pia iko hivyo na kwa wengine hadi kina Samatta. Unadhani hii inatokana na nini?
Watu wakitamani wakushushe kama uko juu na ukakubali kushuka ni mpumbavu, kwa sababu jitihada zako na Mungu ndo alokufanya uwe pale. Kwa nini ushuke kwa sababu ya watu? Unaona, usisikilize watu unapokuwa unataka kufanya jambo, kwa sababu Tangu hii dunia imeanza kuumbwa hakuna karne imewahi kutokea watu wanatembea wanaangalia juu. Binadamu wote pua zinaangalia chini. Kwa maana kuna kinachotupitia kwenye maisha yetu kana kwamba ndio hicho kimeumbwa katika age yetu sisi, vitu vyote vilishatokea na vikapita. Kwa sifikiri kama maneno yanaweza kufanya mimi nisipigane pambano langu ambalo napaswa nilipo milioni 50 kwa sababu watu wanasema labda nacheza na mtu ana sifa. Itawaumiza wao kwa sababu nikishinda wataongea tena, itakuwa wameweka vitu moyoni na sio sehemu salama. Kwa nafikiri njia sahihi ni mtu kufocus kwenye malengo yako tu. Mimi sijawahi kufeli katika jitihada zangu na sijawahi kujuta katika misimamo yangu. Mara nyingi ninachokisimamia huwa kiko sawa tu. Maandalizi yangu mazuri kwa sababu mimi sifanyi mazoezi mpaka niwe na fight. Always na training kwa sababu naamini nafasi niliyokuwa nayo napaswa kuwa hivyo. Na sichukulii kama ni mechi ambayo nataka kushinda ili niwe katika ranki fulani. No, nataka kucheza mkanda fulani ambao singependa kuutangaza sasa hivi, lakini ni mkanda mkubwa sana ambao naweza kufika ubingwa wa dunia. So nalazimika kuwa na mechi ya kushinda baada ya ile mechi yangu ya mwisho kupoteza. Kwa hivyo lazima nipigane na lazima nishinde ili niweze kuendelea na safari yangu.
Unadhani ikitokea umeshinda pambano hili inafungua milango kwa kupigana tena nje?
Kushinda nitashinda. Yaani kushinda liko ndani ya uwezo kwa namna yoyote ile. Lakini haiwezi kufungua milango ya nje kwa sababu sio fight ambayo itani rank kama fight ambazo nilikuwa napigana. Hii ni fight ambayo napaswa kushinda fight hii ili nipate mwanzo wa kupika katika fight nyingine ambazo ndo target yangu. So
Tulikutana na story kuhusiana na swala la kufungiwa. Story ilikuwa kubwa sana, watu wengi waliwashtua mashabiki zako. Tuliona tu Mwakinyo kafungiwa, alafu hatukuona zile sababu. Unarejea tena, kwanza ilikuwa inakuma kinamna gani na ilikuwaje mpaka ukafungiwa?
kufungiwa ile ilikuwa ni British Boxing Border Control ya Uingereza. Kwa kawaida boxer yoyote akipoteza pambano kwa knockout wanamfungia wiki 8 mpaka 6 au mpaka 10 asipigane pale kwao. Baada ya wiki hizo kupita wanakufungulia. Kwa hiyo ni katika watu wengine ambao walieneza hilo swala ni katika waandishi wa habari tu ambao wana chuki tu na mimi, unaona, kwa sababu kama ingekuwa sio chuki walipaswa wapata habari kama hiyo, mtu akupigie simu akuulize, au aulize management yako, au aulize ngumi, shirikisho la ngumi Tanzania, bwana kuna kadha kadha, kuna changamoto gani hapa. Leo tunaona wakina Feitoto wakipata changamoto watu wanawafikia wale kwamba bwana hebu tuambieni TFF kunaendelea nini? Kwa nini boxing wewe usiulize tu useme Mwakinyo kafungiwa nini? Kwa ni katika waandishi ambao wana chuki tu na mimi, lakini nilipofunguliwa hawakuandika sasa Mwakinyo kafunguliwa, waliandika Mwakinyo kafungiwa kwa sababu ndo katika habari zangu mbaya zinawafurahisha zaidi kuliko nzuri, lakini ndo maisha na ndo binadamu. Kwa hivyo haijaniuma sana, lakini tu imenifanya nijue tu kwamba okay, kumbe na huyu ndo katika hawa na huyu ndo katika hawa, so nimejifunza. Yeah.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.